Karibu na jambo mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV na kutangazia kabisa kutoka mchini DRC, tarafa la Fizi, jijini mwa Baraka. Mkude Simba Kidume ndo mimi Saf Kinge nyuma ya kamera, na leo nimetembelea msanii maarufu wa tarafa la Fizi, hususani kabisa kwenye jiji la Baraka. Nimemkuta kabisa kwenye ofisini yake. Labda mzee, unaweza ukajitambulisha kwenye vyombo vya habari.
Mimi kwa majina naitwa Toby Tobiano, the Badman Young Rapper. Hizo ni AKA hizo.
A young rapper.
Ila kwa jina la kawaida nikiwa niko kazini wananiita Ndume Kituri.
Ndume Kituri, asante sana.
Kituri.
Leo tumekuta kwenye ofisi yako, vipi? Hapa ndo unapofanyia kazi ama vipi?
Of course hapa ndipo napofanyia kazi, ndipo ugali wa watoto unapotokea.
Ndi. Wewe una mke ama kingali single?
Sio kama na mke, mimi na familia.
Na familia.
Na mke na watoto wawili tayari.
Ndi. Na Toby, labda unaweza tuambia kabisa tuko kwenye wakati ama nyakati za kampeni, vipi unamlenga nani apite mwaka huu?
Unajua mambo ya kampeni na msanii ni mambo ambayo yako tofauti, lakini mimi na mtu wangu ni brother yangu ambaye siwezi kumwacha hata mkisema nitafute mtu mimi yule niko naye, lakini kusema nataka mtu apite, mimi ni msanii. Msanii ni kioo cha jamii.
Ndi.
Naposema kitu watu wanafuata. Sasa kukija kuwa mabadiliko kule mbele inakuwa kama mimi ndo nimesababisha.
Ndi.
Sijui ulikuwa unataka nimtaje mtu jina au
Au ungemtaja tu kwa sababu tuko wakati.
mimi binafsi na wale wenye kunipenda mimi na wenye kufuata akili yangu, niko nyuma ya brother Justin Mulengwa namba 23.
Ndi. Ndi.
Niko nyuma yake kabisa. Ule siwezi kumwacha kabisa, niko naye, ni brother yangu. Tofauti na politiki, ni brother yangu.
Ndi.
Vya vipi?
Basi tuingie kwenye mambo ya sanaa. Vipi sanaa, Tobiano, umetoboa ama kingali down sana? Tukiangalia kabisa tasmini za hapo hapo nyuma kidogo hadi kwa sasa, Tobiano, mbona unazidi kushuka zaidi?
Of course yes, Tobiano sio kama eti nimetoboa ni swali la kuniuliza, hapana. Mimi Tobiano nimetoboa. Ila unajua katika maisha nishawahi kusema hii, katika maisha kuna njia mbili. Kuna life na life. Nikisema maisha na maisha ni kusema aje? Kuna maisha mfano tukiwa kwenye pombe tuko kwenye maisha. Na kuna maisha kusema bana, this is my life.
Ndi.
Ni kusema aje? Nilikuwa focus sana kwenye muziki. Lakini kuna muda fulani nilifika nikasema mimi ni star ndio, lakini nina uhitaji wa familia. Na ninapohitaji familia na nina focus kwenye ustar tu nitafeli. Unajua mimi sikuwa star mvuta bangi, sikuwa star wa kwenda na pepo, hapana. Nilikuwa star natumia kipaji changu ili kinipe kidogo.
Ndi.
Na nilipopata kazi ndio niliendelea kuwa star, lakini ule upepo haukuwa kama zamani. Lakini nafikiria nini nifanye ili upepo uwe kama zamani.
Na kama tuambia kabisa umeshakuwa baba wa familia, vipi? Yaani mziki ndio unaona kidogo hauwezi ukatosha kufuatana na mahitaji ya familia?
Mimi nilizaliwa na akili.
Ndi.
Nikisema nilizaliwa na akili it is mean najua kubalance mambo ambayo nayafanya. Najua hichi nakifanya muda wake sio muda wake. Cause music huwezi kuniambia niko kwenye music afu wife aje aniambie bana achana na music. Afu nikiwa niko kwenye real life afu mtu aje aniambie achana na real life fanya music. Ile inakuwa ina utofauti kidogo, na ukizingatia kuna watu wanabadilisha maana ya muziki. Kuwa msanii it is not mean uko jambazi, aiza uko mtu ambao umeshindikana. Sasa unajua nilipunguza nguvu kwenye muziki nikaweka kwanza nguvu kwenye maisha. Cause siwezi kuwa msanii sina gari, msanii sina nyumba. It is impossible. Mi kama Tobiano siwezi nikakubali. Unakuta mtu anapita anasema ni msanii, afu kila siku anapanda pikipiki ya kulipa. Hapana.
Sasa Tobiano, lakini kama kujikaza na umeshuka, umeachilia kitu, vipi kama wewe kabisa? Unaona vipi? Kuna baadhi ya wasanii wanatoka hapa wanaenda nchi jirani na wanafanya vizuri. Naweza tembelea kama ile Prado unayosema, vipi?
Unajua hakuna muziki bila pesa. Kuna japo muziki ni biashara, lakini hakuna muziki bila pesa. Mtu anaweza akatoboa akaenda mbali, lakini when I have the money naweza nikaanzia hapa nilipo na nikafika South Africa leo leo kama nina pesa.
Ndio.
Sisemi watu waache kujituma kimziki. Hapana, wajitume kimziki. Lakini mimi nilifikiria siwezi kukaa kwenye maandamano. Ushawahi kuhudhuria maandamano? Niko mbele. Hey, wakati huku nyuma watoto wako njaa.
Ndio.
Nikasema nipige break, nitengeneze nyuma ndo niende mbele. Ukienda mbele bila kutengeneza nyuma, unakuwa umefelisha nyuma.
Labda unaweza wakumbushe watu sanaa umeanza mwaka gani sasa?
Nilianzaga kuimba Ilikuwa iko 2014, nilikuwa bado nasoma ndo nilipoanza kuimba.
Ndio.
Lakini kuimba rasmi 2016, kwa sababu pale nilikuwa nimeacha sasa kusoma, nafanya sasa mziki. Lakini sio kusema ule wakati nasoma sikuwa nafanya. Nifanya nyimbo ile na Sadi Baba nimpende nani, na ikawa nyimbo nzuri tu.
Ndio.
Lakini nilikuwa siko rasmi kwenye music. Kama nilivyosema kwa sasa siko rasmi sana, lakini najifunza ni namna gani nirudi kuwa rasmi. Kwa sababu mtu akiniuliza bana unafanya nini, mwambie nafanya music. Na itawezekana, najua mwaka tutakapouanza nitajua nini cha kufanya.
Ndio. Na vipi kabisa, mbona mashabiki wanalalama Tobiano, mbona anapotea? Yaani kufuatana na maisha ndio inanipoteza.
Of course shabiki ana haki ya kulalama, kwa sababu unajua unapochukua sukari unampa mtoto, anaanza kulamba, afu dakika kidogo unainyang'anya, yule mtoto anakuwa ana miss sukari. Ndo kama mimi nilifanya kazi na watu waka appreciate na watu wakapenda. Sasa ninapopotea kwenye sanaa watu wana Tobiano wamemiss kitu fulani kwangu.
Ndio.
Lakini sio kusema sitorudi, narudi na soon nitaangalia gisi ya kuachia. Kuna wimbo niliofanya japo ni gospel, lakini Mungu naye ana nafasi kwenye muziki wangu.
Mungu ana nafasi.
Of course number 1 tena sio number 2.
Ndio. Na bado hatutaingia kule zaidi. Ulipiga na Babu Johnson Maluba Mumboka vipi? Je, wewe ndio ulimshirikisha ama yeye ndio alikushirikisha?
Of course mimi ndo nilimshirikisha. Nilimshirikisha Bob Johnson. Nilipofika Baraka ni msanii, kabla ya kufika Baraka ni msanii ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi, kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anani appreciate.
Ndio.
Nikisema msanii Baraka nasema Bob Johnson.
Ndio.
Nitamani kufanya naye kazi alipokuwa Uvira, wakati wanaenda kuimba na yule dogo yule walimbaga kama vile Biana. Lakini sikuweza kupata wakati, sababu nilikuwa niko Bujumbura.
Ile wakati.
Nafika tunaongea ndio, lakini sitofanya na mtu kazi afu nirudi mapema.
Ndio.
Ikawa imeshindikana. Lakini nilipoona niko Baraka, the first nikamfuata na tukafanya kazi.
Ndio. Na vipi unaweza tuambia kabisa gospel umekamatia vipi gospel naye?
Mimi sio msanii wa gospel, lakini nimefanya rap gospel ili kumshukuru Mungu wangu kwa makubwa aliyoyafanya.
Ndio, labda unaweza tupatie hata kidogo uhondo.
Yaani kama kakapela vile. Ngoja nijaribu. Baba Mungu ulioniumba, silipi ushuru wala kodi, niko huru sina garde, unizuru hata nikifanya ufisadi, imani yangu kakunguru, japo ninajitahidi, zambi za damu na awa nimesamehewa, yeje nikatae neema kati kwangu kangekewa, usiombo kasimuliwa, makuu ya Bwana, neema ipo ya kutosha, ni wewe wa kuipokea. Baba God, ulinishika mkono nikiwa mtoto yatima, oh my God, na ukasitisha waloniponda hadi wakakosa la kusema. Thanks God. Leo mimi ni baba wa familia nikiwa sina baba wala mama. I say I believe to you God. Dunia na kaba ilo kaniumbia maji lilino enskoso zima. Leo nasimama na mimi mtu kati ya watu, sifa zikurudio lofanya nionekane mtu.
Safi sana Tobiano, safi sana Tobiano, asante sana, big up sana.
Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV, na kijana kabisa unazidi kutusaka vizuri ama unatunasa vizuri kabisa ya kupitia watu wa Tanzania, Burundi, Kenya pale Nairobi, DRC ndio nyumbani sasa tunafanyia kazi. Uganda pale na kizani hivyo hivyo. Msikose kututafuta zaidi kabisa na kizani pale hata USA pale wanazidi kutufuata kwenye vipindi vyetu ama channel yetu ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Na kizani Tobiano, unaweza ukatuambia kabisa vipi mashabiki wategemee nini?
Mashabiki wategemee kazi nzuri. Unajua kazi unapoifanya una njaa na unapofanya umeshiba ni kazi tofauti.
Ndio.
Unapofanya una njaa unakuwa unafanya ni moyo unakusukuma kufanya kazi. Lakini unapofanya umeshiba na mwili unakwenda.
Na kama unaweza ukashauria wengine wa star nini hapa hapa Baraka?
Nachoweza kushauria star, hakuna star bila pesa. When you like be a star, you have to choose the money. Unapotaka kuwa star, tafuta pesa.
Ndio.
Unapokuwa star bila pesa, unapelekwa hata kwa dili ya buku. Mfano mimi Tobiano, uwezo ukaniambia bana Tobi, kuna dili ya niende kwa Makongo saa mili, eti Tobiano niende. Naweza nikaenda kukusaidia, lakini sio kusema na hata nikienda utoniburuza sababu ya hiyo pesa, sababu mimi ni mtafutaji. Nakumbuka hata nilipokuwa Uvira nilikuwa nafanya madili, niliingia kwenye festival Amani, nilikuwa naenda kwanza kazini, after kazi ndo nakwenda kwenye festival. Najua huku kwenye festival nitatoa hizi, kwenye kazi nitatoa hizi. Sasa unapokuwa msanii utabaki unashinda ku studio kuanza asubuhi mpaka jioni sababu huna pesa. Lakini mimi siwezi nikashinda studio. Sio kusema najisifu, hapana. Ni kusema wasanii watafute pesa. Sio vibaya mtu akiwa debardeur afu ni msanii.
Ni vizuri unapokuwa débardeur, wale ambao hawafanyi kazi na wewe ni kioo cha jamii, watakuwa madébardeur nao na watu uiba tena. Kwa hiyo wasanii wafanye kazi.
Na Toby, nasikia kabisa una lugha moja ya Kiingereza unapenda kutumikisha sana. Je, wewe ni mmiliki sana wa Kiingereza?
Ni lugha ambayo nilijaliwa kuipenda.
Ni.
Napendaga sana Kiingereza na bado sijachoka, nitaitafuta nijue sana. Napendaga sana Kiingereza kuliko Kifaransa.
Je, kunaweza kuwa uwezekano wa kutupikia hata kapela ya Kiingereza?
Hayo mbaya. Kapela kwa Kiingereza si nishazimba zingi kama kwenye Pipipiro kuna mistari ya Kiingereza. Baby, you know the beautiful girl and also will have a beautiful heart. I know you love me and you know my heart. Ni Kiingereza at
Na labda kwenye pengine wenye hawajui ile Kiingereza pale unaweza ukawaambia maybe you know Aha.
Baby, you know the beautiful girl and also will have a beautiful heart.
Ni.
Mpenzi, unajua mwanamke mzuri anapaswa kuwa na moyo mzuri. I know you love me and you know my heart. Najua unanipenda na unaujua moyo wangu.
Ni. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV Lava, kwa kuagaaga Tobiano, unaweza kuwa na neno la kutuambia ama la kuambia wengine watu.
Mimi neno ambalo naweza nikasema, na unajua hapa niko kwenye kazi, then kazi ndo kila kitu.
Ni.
Na sijasema nimeacha mziki kwa mashabiki ambao wananifuatilia. Mimi nafanya mziki, lakini sifanyi mziki wa pepo. Mziki wa twende tu hapana. Nafanya mziki ambao utakuwa unaniheshimisha. Kama unaweza ukatizama, mtu anaweza akasema, mbona hafanani msanii? Hawezi ukafanana msanii hapo una pesa. Hawezi ukafanana msanii na una pesa. Lakini naweza nikaambia mashabiki wawe tayari katika mwaka ambao tunaenda kuanza. Nitafanya kazi vizuri, nitafanya video. Mimi sitaki kufanya video mbovu. Kama ushawahi kuona kazi zangu utaangalia na kazi mbovu mmoja tu ya kwanza.
Ndi.
Lakini iliingiliana, nilifanya kazi na mtu zikavutika, ikabidi mtu mwingine ndo afanye, ikawa mbovu. Lakini napendaga kufanya vitu vizuri ambavyo watu watapenda. Kwa hiyo waniwie radhi, nilikuwa niko on, lakini nitakuja kufanya kazi kwa sababu music ni kipaji changu.
Ndi.
Then music ni kipaji changu, kufanya ni haki ya mashabiki. Tutafanya music.
Na labda unaweza tuambia kama una account ya YouTube ama vipi?
Na wewe ni kama unaongea na underground. Mimi sio underground, mimi I'm a superstar. Then you ask someone, everyone in Baraka.
Yes.
Akisema anijui, mpe kazi zangu atazijua. Anaweza akasema sijui Tobiano, lakini ukimpa kazi zangu anazijua. Na account YouTube, na account zingi sana. Ukinitafuta kwenye YouTube, Instagram, kote nipo.
Ndi. Na unaweza tupa hata namba zako za WhatsApp
Nikupe wewe au niwape watu?
au mashabiki wako?
Na namba ya kazi na namba ya nyumbani. Acha niwape wa nyumbani. Sifuri, niongee kwa Kifaransa sababu hapa ni Kongo.
Aya, ndi.
081 47 17 923 081 47 17 923. Hiyo pia namba ya kazi.
Labda unaweza labda
Mtu akihitaji vitu, sababu ni office ya Altech, mtu akihitaji kitu ni kazi yangu, ni unakuwa unanisupport kama uko shabiki.
ndi.
Ukitembelea kwenye house ya Altech unakuwa kama umenisupport mimi. Ukinunua kitu cha Altech unapata vitu ambavyo viko vizuri, pia unanisupport Toby Tobiano. Anaweza kapiga kwa ile namba na akanipata.
Ndi, naweza sema Tobiano nakushukuru.
Na mimi pia nawashukuru sana.
Ndi. Na labda Tobiano tumekuta kwenye ofisi ya Altech na unaweza ukatuambia mawili matatu kuhusu Altech?
Bo, Altech ndio ilonifanya kuwa Baraka. Altech ni societe yenye inauzisha vitu ya mwangaza, inauzisha energie solaire. Tuko na ma TV ya 24 pouces, tuko na TV ya 32 pouces, tuko na TV ya 40 pouces, pia tuko na kit ya lumière hii ya mataa manne na ina betri yake na solar, na ile makiti ya écran iko na ventilateur, tondeuse, antenne parabole, iko na écran yake, yani iko na tochi ya mkononi, radio, iko na kila kitu chake chenye hata ikiwa iko 0 r unaweza ukaamka unawasha écran na unafuata. Yani ni suluhisho la umaskini wa umeme katika mji wa Baraka.
Ndi. Na vipi mnafanya namna gani saa kimoya mtu anakamata hapa anakuja kununua? Je, kuna uwezekano wa kununua hapa ama mna miaka yenye mnaandikiana?
Katika kununua kuna njia mbili.
Ndi.
Unajua maisha ni mabaya katika nchi yetu kidogo, tuseme hivyo tu watu waelewe. Unajua sio kila mtu mwenye uwezo wa kununua cash. Lakini kuna utaratibu, kama mtu ana hela cash, anatoa cash, anauza kit ya Altech. Lakini kama mtu pesa haiko cash, tunafanya makubaliano, anatoa hela fulani, Mfano hii ya Mwangaza anatoaga $10, tunampa vitu, tunamconfier vitu anaishi navyo, afu anakuwa analipa kwa mwezi $10 $10, badala ya miaka 2 anamaliza deni. Na ya écran anaweza akatoa $50, akawa analipa 25 kwa mwezi. Yaani ni kuboresha maisha. Unajua mtu kupata $900 par exemple ni vigumu, lakini kupata $25 par mois ni vyepesi. Ndo suluhisho lenye Altech ililetea watu katika mji.
Asante kabisa mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada ama tuna maneno mengi kama shetani, ila tunakuomba usikose ya kutafuta kabisa kwa chaneli zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, na usikose kutusupport zaidi, kushare, like, comment na kusubscribe. Mkude Simba Kidume ndo mimi, Sub King ndo alikuwa nyuma ya kamera. Hasta la vista nakwambia bye.